Naam, shukran sana mtazamaji na karibu tena. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameahidi kulipa kipaumbele suala la ajira kwa vijana ikiwa atafaulu kumrithi Rais Uhuru Kenyatta baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Akizungumza alipoongoza kampeni za Azimio la Umoja katika kaunti za Nyamira na Kisii, Odinga alisema serikali yake itaanzisha hazina ya vijana kutoa ufadhili kwa wajasiriamali kama sehemu ya juhudi kabambe za kuleta mabadiliko ya kiuchumi humu nchini.
Odinga alihutubia mikutano ya hadhara katika maeneo ya Nyamira, Keroka na Kisii. Alisema ikiwa atachaguliwa, serikali yake itapatia kipaumbele utoaji ajira kwa vijana kama sehemu ya ajenda yake yenye mada 10.
Tumesema hawa vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7.
Raila alisema ikiwa atamrithi Rais Kenyatta, serikali yake itatilia maanani hali ya wasiojiweza katika jamii kupitia pendekezo la mpango wa kuwakimu, mbali na utekelezaji wa mpango wa utoaji huduma bora za matibabu kwa wote almaarufu Baba Care. Raila pia aliahidi kuleta mageuzi ya kiuchumi kupitia utengenezaji viwanda vya kuongeza thamani ya bidhaa za kilimo.
Wakulima watapata haki yao kulingana na jasho yao.
Viongozi walioandamana naye walipuuza ziara ya Ruto ughaibuni, wakisema haitakuwa na ushawishi wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
Kura haipigwi kwa meza. Unaweza ongea kizungu yote, ukutane na wazungu wote. Kura haipigwi wapi? Kwa meza. Kura inapigwa wapi? Hapa.
Mara hii kwa sababu sisi wote tuko nyuma ya baba. Baba atashinda na over 70, 80%.
Hata game haijaanza na wameenda kuanza kulia huko Amerika jamani. Wazungu hawatawasaidia.
Hali kadhalika walipuuzilia mbali madai kwamba Odinga anapaswa kumkirimia kisiasa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka.
Baba alianzisha chama ya Azimio ili sisi wote tuwe ndani. Sasa tumefungua wale wote wanataka kuja, wakuje polepole, tuwe wote wapi, na wasituletee masharti. Sawa sawa.
Nataka niwaulize, wakati tulikula kiapo pale Uhuru Park, mimi Simba nilikuwa huko, Baba Raila Amolo alikuwa huko, wewe ulikuwa wapi?
Hapo kesho muungano huo utaelekea katika kaunti ya Bungoma kwa msururu wa mkutano. Wycliffe Okech, Darubini, kutoka kaunti ya Kisii.